Omba tu, ng'ang'ania kusaidiana. Omba kwa Mungu, ombe mwenzio, ili ndoa yako idumu. Samehe wewe.
Mambo haya. Wenye wivu. Ay, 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 ay. Hey. Yeah. Ya. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hawajapendeza. Wanaosema wanachelewa wanyoshe mikono. Oh, mume hamna, una miaka 20. Makofi mengi mengi kwa ajili ya leo. Na tuanze ibada hii ya ndoa ya ndugu yetu Yuda Mwakanenile na Fainesi Mahava katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Amen. Naomba tukae. Haya. Kuna kwaya gani hapa? Tumche tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu, lile ungamo la kwanza. Tukisema: Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi na unga.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kushuhudia harusi ya ndugu yangu Mwakanenile kumpata mama. Jina
Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali wenye njia ya uzima nao watapata baraka. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Mwanzo mlango ule wa pili na ule mstari wa 21 mpaka 23. Mwanzo 2 mstari ule wa 21 tutafika mpaka ule wa 23. Mahali hapo neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akamfunika nyama mahali pake.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema baada ya kumwonea huruma Adamu akiwa peke yake bustanini. Leo hebu tugeuze tujapaipinda. Baada ya Mungu kumwonea huruma mzee wetu Mwakanenile kuwa peke yake, akamletea usingizi. Alipolala usingizi, akautoa ubavu wake wa kushoto, akamfinyanga mwanamke, akamsogeza kwa Mwakanenile. Mwakanenile alipomtazama akasema, hakika huyu ni nyama katika nyama zangu na mfupa katika mfupa wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nina neno, tuingie kitabu cha Mathayo mlango wa 19. Mwinjilisti Mathayo 19 na ule mstari wa 3 mpaka Ibrania 13:4. Ninakwenda haraka haraka kwa mstari hii, nimeona kwangu ni ya muhimu kwa ndoa hii, kwa sababu ni ndoa iliyoshikamanishwa na Mungu mwenyewe. Waebrania 13, labda niseme tu kwa kinywa, anasema ndoa na iheshimiwe na malazi yawe safi. Nikuombe mama, unajua wanaume tunakimbilia kuoa kwa sababu ya usafi. Jogo likuwa kumanya koteleno mma undume wangu ikununga fik asokile nyumba kisakoga jogo menye ndondera kasoponja kakumosi jogo kumanyaga koteleno mma asokila mafuko mwendogo hae nsukemu anganunga kokyumba kope yoga melago bonyasu buketa malazi yawe safi. Haleluya! Gerika mikikoro gemo gwe mikonyofu. Ikwaga nege myembi ya korokobi kwa kubeka kuifungu. Ndio maana amesema malazi yawe safi. Batata wetu wa ninakumbuka wazee wetu, akitoka kutoka shambani alikuwa anakwenda anakaa kitandani, anaegamia kwenye ukuta. Keegamile mmasikwaga ukuta wa nkasiku. Akufanga tibakubungurusia kapafu. Hapo sibakana mara. Abaijolo abekana atakeka kono pawegamiro nyambara akasengo. Ninakuomba mama, ninakuomba mama, hata kama kuna kapoda ka Johnson kakungutia pale kwenye kitanda, malazi yawe safi. Boikotoga na kutefyu kamfukireke. Anyonywe. Haleluya! Iyo.
Sema baba.
Abanyama bikotoka kuingia nyumba papo kwa kiumba kapofwenga. Anaposema malazi yawe safi, ninakutegemea mama yangu, nakutegemea mama yangu. Twebanyambala nuswe umanye kikongero cha nkasigo atoligwe poki papofiki ni msaidizi. Bakakowolo kote ntomwa hema ni msaidizi. Na ndio maana Mungu akachukua kwenye ubavu akafinyanga mwanamke, akaleta mwanamke, na ulipomtazama wakete kupande kumwanya mpaka pasi, kagundua kitu mboni zilipokutana, ukasema huyu hakika ni nyama katika nyama zangu, mfupa katika mfupa wangu. Na wewe uliposogea sumaku zikavutana, ukasema ndiye huyu. Tumleta kwa mchungaji Mwakani ngukusobira tata ntendekese mkikulu, jua mapungufu yake, yabebe mapungufu yake kama ya kwako.
Lengo je kukate vitunguru mwene bikukate nyanya kukanongwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Ono kazi wangu lumikongomola na munjira lingana kukaa kumu. Iko mama mama kama katasi. Kafuro mwenda huko ukanunua. Kiho chako ni huyo. Ungatiki sasa kyotiki mfwe. Umene mbili jojo. Leo tunakwenda kubadilisha hata malazi. Gwafurumbuka katika guru. Ninaomba sasa, hebu soma wenyewe wimbo ulio bora. Ninaomba baba mchungaji unisaidie. Sijui kama hapo tayari aliye tayari. Wimbo ulio bora, nataka tuingie namna nataka kwenda kulala. Leo yanabadilika malazi. Wimbo ulio bora. Kitabu cha wimbo ulio bora. Natamani ule mlango wa 2 mstari wa 6. Na hene yote yanaingiliana na mlango wa 8 mstari wa 3. Wimbo ulio bora mlango wa 2 na ule mstari wa 6. Ninatamani neno hili mama, wote mlibebe wanandoa wawili. Mwagonaga ngate tunyamana twandiso. Lino manya namna kwa kulambala nketala. Kugonaga bule buruto. Dire no mto kwa kuja pambala.
Wimbo ulio bora sura ya 2 mstari wa 6, neno la Mungu nasema, mkono wake wa kushoto
Nisaidie mstari wa 6. Anasema nini? Ndio. Mkono wake wapi? Ekewoko chake kimama, utakuwa wapi?
uko chini ya kichwa changu,
Wakuja mtogwa. Halafu na mkono wa kulia.
nao wa kuume unanikumbatia.
Asante Yesu. Si malike sifueni. Bwana Yesu asifiwe. Leo leni tojakosa paliwe kaje pambale. Ulino ntokabile. Kiara kupere, kiara kupere mwagwejo. Se, kiara kupere tata, kiara kupere mwakaneni. Waranekisa, mwange mawekane mito figogo. Labda huyu amekosea. Fungua labda tena baba, wimbo ulio bora, mlango wa 8 mstari wa 3. Ninatamani neno liseme. Kokiumba mgwakuja ule ngapele kote ni vitara vibili kalipo kuonela ule ule ntogwa.
Wimbo ulio bora 8:3 anasema, mkono wake wa kushoto
8 mstari wa 3. Anasema nini? Agomokiremu ekiokeke kimama.
ungekuwa chini ya kichwa changu,
Ukekuwa fiki inogonaga bompena lino mwagire. Alafu
nao wa kuume ungenikumbatia.
Ena yale ino omwagire, omwagire tata, omwagire. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Bwana kisa. Mwewa mwabekana amabo kuntu. Oponile mwakane. Ninayasema haya namshukuru Mungu sana. Nali mbuli mkasi kwangu. Onga tefi ngobopa fijo mchungaji ngopera kuombea. Ngomba pero mkasi kwangu mwewe nalamba muswege. Hata leo ilikuwa niondoke leo mapopapo mputo ya kugomoka. Mapopapo ngoti ya kale mpaka mafuta. Nisaidie kitabu cha Mwanzo. Nimalize mara moja. Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 8 na wa 9. Bwana Yesu asifiwe. I say mwakaneni, ndoa haina uzee. Unapoanza narudi kuchemka kwa kijana mpya. Mimi nawaulizaga wanangu nikienda kwao, sina mimi sifichi. Namwambia mkwe wangu linga mfikie siku ya kwano ngubaketa bono bikogera kwisa kwaga ojikoboka n'endobo ojorwaki kwisa jo natase ulikonyo kwenyambala ojikogusa panyu manywani nati ndarose omwanangu ndarose ndingwano komyango ngoga musiko ni mwene ngoga musiko tukoga kwesa bero ngofumireko mwaka nini piere syango kikulo jikala kopere akakobone niko kwa pale lipo nirepo papa Jojo. Bwana Yesu asifiwe.
Funze kitu. Baiko wana kokina kampani nonna. Baiko wana mkukola naye sasa. Ha. Wewe okaguba ito nyumba rafiki. Ha ha ha. Mama, mahala pa kulembua pakutamba ndio hapo. Umefika. Hawa akina Rebeka alitambulikana kwamba ni mke wa huyu baba kwa sababu ya kucheza. Ungateta banu bakikoro mami ko hukula tukoho mbondeso. Oji dojo kera kupere. Mama kwa kabaliro. Ninatamani sijui nisemeje, muda huniruhusu. Ninatamani mno. Hey. Natamani mama, mtunze mumeo, mlinde mumeo. Usije ukashangaa Mwakanenile ananenepa mpaka meno, ni kwa sababu yako. Nini? Unamlisha nyama ya ulimi. Nyama ya ulimi mama, usije ukaenda buchani ukaenda kubeba za mifupa nani, kabebe nyama ya ulimi. Umeelewa? Hivi sasa ni nyama ya ulimi. Nyama ya ulimi, kumbuka Sara alimlisha mume wake nyama ya ulimi. Ndio maana nasema nilikuwa na hamu sana niseme nyama ya ulimi ni kwamba wewe kukolera hey, bwenongi tasi unajiandaa kulipokea neno alikokuita pona kama kiwenda na kumatoka liko pia amen abanyacho tukote Bwana pero kusoka na mata kikumiruka kaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndinga jo banyingikira batulege Mungu abariki.
Simama kidogo, simama kidogo. Hey. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Oyo, yo. Ay, ay, ay. Iye, iye, iye. Ha, ha. Nakata. Wewe kunengemo. Ha. Ai. Tumeambiwa pana keki, wala msipate tabu. Kila kitu kiko kwenye mstari. Inaongea, washa mzee, pandisha juu. Mwa. Ndio.
Asante na wasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Awali yote namshukuru sana Mungu kwa tukio hili la leo ambalo limejenga historia na ni muujiza mkubwa katika familia yetu ya Mwakanenile. Asante baba mchungaji kwa ushirikiano, kwa maombi na kwa jinsi aina yote ilivyofika hapa, jambo la kumshukuru sana Mungu. Asante kanisa na usharika na kila mtu aliyehusika kwa namna yoyote kufanikisha sherehe hii. Mungu akawabariki. Hatuna la ziada zaidi, Mungu wa mbinguni akawajaze pale ambapo umepungua. Mama, tunakupenda.
Amani ya Mungu ikufunike, uwe huru na amani ya kutosha. Tuko wengi, tuchukuliane kwa kila namna. Asante, sina mengine. Mungu.
Amen, amen. Wamekuambia karibu. Nyie ndugu mko wapi? Msimame. Njoo msalimie vizuri. Njoo. Nimewapendelea. Njoo. Ai, ai. Mmejitunzia Mwakanenile. Finance yao ndio ndugu zako. Wewe kikolo hiki kili Burundiro. Ikikolo kili Burundiro. Yeah, yeah. Wazazi. Ayo, ayo. Ayo.
Wazazi wako ni msingi wako ndugu yangu, heshimu wazazi wako, ingari wako hai. Huyo mama uliye naye, ona kama muujiza, amehangaika na wewe mpaka ulipofika. Kwa dhoruba na kila hali, mama alikubali. Mwambie mama nakupenda, sijui nikurudishie nini. Mungu ndo anajua nakupenda mama yangu. Leo huoni thamani ya mama yako wewe, mpaka wadiriki kumfanya ye bidhaa. Tulize tuliofiwa na mama wewe, tunamtafuta mama hatumuoni sisi, aliyetupa faraja kila siku.
Haya.
Mama yangu nakupenda, aye, aye.
Kwa malezi yako.
Asante wazazi, wazazi wangu, asante wazazi.
Haya sasa, haya.
Kwa malezi yenu.
Wakinga wanatembeaga kwa miguu na magoti. Chezea Wakinga, ukabie mama huyo. Wanapiga magoti kuliko Wanyakyusa. Oh. Ah. Hey. Ha. Mubarikiwe jamani. Asante studio. Mimi sijaiona magoti kama haya tangu nazaliwa. Umeyaona mabura? Mwakanenile puta faini magoti lo. Inaweza kuwa na wivu mara hii. Hongera sana.